Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV, unapoendelea kutazama, naomba nikusalimia hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika Uchanganuzi, nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye tutakuwa tunayaangalia kwa undani, kuchanganua moja kwa moja. Ikulu ya Kenya haikaliki baada ya kombora lingine kali kuachiliwa ambalo limeweza kuwaacha Wakenya vinywa wazi. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangalia kombora hili ni lipi na liko na uzito upi, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja, na niko na kanda ambazo naenda kuzitumia ili kuunda msingi wa uchanganuzi katika kanda hii. Lakini kabla nizame kwa undani, ningependa tu kujua unatazama ukiwa eneo lipi, niandikie katika sehemu ya maoni. Niko na ombi moja lingine tu kwenye kivu na heshima kubwa, ukaweze kutukabidhi a like unapoendelea kutazama katika kanda hii. Kuna alama hapa chini ya kidole, bonyeza hiyo alama ili kutukabidhi a like. Na ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kuomba kiheshima tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe, lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe hauponyezi kwa sababu tayari ni subscriber, na sema asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed ama kusubscribe katika channel yetu ya Omokenya TV. Na kuna kitufe kingine cha kengele hapo kando, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda yoyote mpya utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Naomba tusikize sauti ya mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kiharu Ndindi Nyoro aliyeng'olewa katika kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa. Tusikize kombora lile ambalo ameweza kuliachilia kwa serikali ya Rais William Ruto. Tusikize.
Wacha tuite TV zote tuseme tunakopa pesa 175 billion na haiko kwa vitabu ya serikali. Then Wakenya wakuulize, hii pesa unakopa na hauweki kwa hesabu ya serikali, unaweka wapi? Kama kitu ni muhimu na inasaidia Wakenya, wacha tusiifanye kwa siri.
Sauti hiyo ni ya Ndindi Nyoro. Kuna vile ameweza kujitokeza na kuanika, kufichua siri kwa kile ambacho kinaendelea serikalini. Anadai kwamba serikali imekuwa na mikakati ya kuendea mikopo, na hata sasa hivi mkopo wa shilingi bilioni 175 anadai ambazo hazionekani katika vitabu za serikali. Sasa anauliza hizi hela zinaenda wapi? Anadai kwamba hela zile ambazo zimekopwa kufikia sasa kwa miezi michache iliyopita ni sawia na kiwango ambacho Rais Kibaki aliweza kukopa kwa takriban miaka 10. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why Ndindi Nyoro anaendelea kurusha vijembe kwa serikali kuhusiana na mikopo ambayo inaendelea kuendewa na taifa letu. Mashambulizi na kufichua siri kwa kile ambacho kinaendelea kupitia Ndindi Nyoro ni kumaanisha Wakenya wanastahili kujua kile ambacho kinaendelea, kwa sababu kufikia sasa hakuna wale ambao wanaelewa kiwango cha mkopo Kenya inamiliki kufikia sasa. Inadaiwa kwamba ni trilioni 11.3 ambazo serikali imekopa kufikia sasa. Wakenya wanastahili kugharamika kulipa mikopo hiyo. Hayo sio maneno yangu, ila tu ni maneno ya Ndindi Nyoro ambaye anathibitisha kiwango cha mikopo ambacho Kenya inamiliki. Tusikize.
That we have borrowed For the last few months, 1 trillion Kenya shillings. The entire President Kibaki's 10 year, he borrowed less than 1.2 trillion Kenya shillings. It means we are borrowing in a few months what Kibaki borrowed in 10 years. Ya kwamba nchi ya Kenya sasa madeni ni 11.3 trillion Kenya shillings.
Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, Ndindi Nyoro alikuwa amekabidhiwa jukumu la kuwa mwenyekiti katika bajeti ama kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa kwa takriban miaka miwili tu, lakini akaondolewa na nafasi hiyo ikachukuliwa na mwandani wa Raila Odinga ambaye ni Atandi, baada ya Ndindi Nyoro kutoonekana kuunga mkono kung'olewa mamlakani kwa Rigathi Gachagua. Kumaanisha kuna siri ambayo inaeleweka zaidi na Ndindi Nyoro. Kumaanisha kile ambacho anakizungumza anakielewa kwa sababu amekuwa akishikilia wadhifa ambao una deal na pesa, kwa hivyo anaelewa ni kipi ambacho kinaendelea. Kwa hivyo anaendelea kufichua siri kwa kile ambacho kinaendelea, kwamba kuna hela fulani ambazo hukopwa na hazijulikani. Lakini kuna kitu najiuliza, nashangaa kupata majibu. Mbona mtu anapoondolewa kwa kiti ambacho amekuwa akishikilia ndiyo siku hiyo ataanza rasmi kufichua siri kwa kile ambacho kinaendelea, wakati hao wanasiasa wapo katika mamlakani hawazungumzi? Lakini sasa baada ya yeye kuondolewa, sasa tunaendelea kujua mengi zaidi, na ni ya ukweli, kumaanisha wakati alikuwa pala alikuwa anajifinyilia tu kutotoa hii siri. Niliona aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua baada ya yeye kuondolewa siku ya Jumatatu aliweza kujitokeza na kusema kuna mwanasiasa ambaye ako na njama, amepanga, alikuwa anadai hivyo, kuna mwanasiasa alikuwa anapanga kumiliki shamba fulani mahali fulani ili kujenga hoteli. Tusikize what Rigathi Gachagua alleged on Monday.
President was also utterly livid that I exposed his grabbing 5-acre piece of land inside Ngong Forest where he intends to put a private hotel.
Na Gachagua siku moja alikuwa serikalini, lakini sasa hivi hayupo kwa serikali. Now, hii inamaanisha kuna mengi ambayo yanaendelea, lakini watu hawajui. Na vile kunaonekana katika siku zijazo, katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027, hapa katikati tutakuwa tunaelewa na kuyajua mengi tena zaidi ambayo yanaenda kutumikwa kwa kutafuta kura hapa na pale. Kumaanisha wakati haya yanaendelea, kuna wale ambao wanafaidika pasipo fichua kile ambacho kinaendelea, lakini baada ya hao kuondolewa watakuwa wanatoa siri nyingi tena zaidi. Lakini Wakenya tudumishe amani, tuwe na upendo na umoja, kwa sababu hatuna Kenya nyingine ila tu tuishikilie. Lakini katika uchaguzi ujao mwaka 2027 tusimame tisti wima na kusimama kuwachagua viongozi, wala sio wale ambao wanatafuta viti vya uongozi, wanaposhinda wanaenda kujinufaisha wao wenyewe. What do you think? Katika vita za kupambana na ufisadi, kuna siku vitafaulu humu nchini? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Niliona hata gavana wa kaunti ya Trans Nzoia naye akidaiwa kwamba kuna pesa ambazo anadaiwa kwamba aliweza kuzitumia vibaya katika uongozi wake na ameweza kuachiliwa na maafisa wa EACC, na akaambiwa ya kwamba asikanyage kwa ofisi ya ugavana katika kaunti ya Trans Nzoia kwa miezi miwili ijayo kuanzia sasa. What do you think? Hiyo ndio njia ya kufaulisha shughuli ya kupambana na ufisadi humu nchini? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.